Neno lako e Bwana likisema na maisha yetu juu ya nafsi zetu na njia tulizopita zikatushikilia zikatufanya tusiweze kuishi leo. E Mungu wa rehema, tunaomba damu yako itufunike, itutetee na kutupigania sana, ili tuone mkono wako tena jioni hii ya leo, siku nyingine ambayo umetupa na neema yako, na kila mmoja anayetusikiliza akiwa popote, e Bwana, katika eneo lolote, e Bwana, ukamtoe kwenye kila njia iliyomkamata akakwama, na kila pito alilomkamata akakwama, ili aweze kusimama kwako. Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na nguvu zote za giza na mamlaka za shetani na utendaji wake, ukapate kushindwa na Kristo ukapate kuinuliwa, wewe usiyeshindwa jambo lolote. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen, na wote tuseme amina. Ninaomba tukae, ninaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili au ya tatu, na kumbuka jana niliweka kichwa kinasema neno namna ambavyo mapito ya zamani yanavyoweza kuzuia watu kuishi leo. Nilizungumza sana juu ya mapito, nikazungumza juu ya njia ambazo umepita. Mungu anaangalia sasa yako. Hebu sema sasa yangu. Kwa hiyo Mungu anaangalia sasa yako, na kati ya vitu ambavyo mapito ya zamani yanafanya kwa mtu ni kumfunga asiweze kuishi leo. Na kumbuka, sikusema hili neno, niliongeze leo kwamba kokote ulikopita pana kamba. Hebu sema pana kamba, na ile kamba inakuzuia usiende unakotaka, ila yule aliyekufunga kamba anatamani wewe uishi maisha anayoyataka yeye, ili kwamba ukwame usiweze kuishi leo, uishi maisha yake au maisha yao. Fungua Zaburi ya 2 mstari wa 3. Ili sikulisema jana, nafikiri niseme mambo machache kwa sababu leo nitazungumza juu ya nafsi zaidi. Zaburi ile ya 2 na mstari wa 3. Biblia yako na ya kwangu inasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Hebu tuseme wote, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Wale ambao umepita pamoja na wao kwenye maisha au njia, na zile njia zikakamata nafsi yako au maisha yako, waliweka kamba, na zile kamba zinakuzuia wewe usifanye, uishi kama wao, uwe kama wao, ufanane kama wao. Na ndio maana unasikia mtu anakuambia huyu anafanana kama babu yake, ili uende kwenye maisha yake. Wakati mwingine unakuwa unalewa kama yeye, unafanya uchawi kama yeye, unazini kama yeye. Na ndio maana unakuta kuna watu wengi sana katika maisha wanakamata jina, anasema huyu ni wa jina langu, nataka niishi naye. Aishi, uishi, yani mtu aishi ndani ya mtu, akamate maisha yake. Kwa hiyo fahamu, sio kamba za shetani, ni kamba zao, wala sio vifungo vya shetani, ni vifungo vyao. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kila mahali wanaweka vifungo vyao na kamba zao, ili vitu vyao visivunjike au kamba zao zisiachie watu, waendelee kuishi maisha yale waliokusudia maisha. Lakini pia jambo la pili wanachokifanya katika kamba zao, wanakuzinga pande zote. Fungua kitabu cha Maombolezo. Wanakuzinga pande zote. Hebu sema pande zote. Hebu sema wanakuzinga pande zote. Yaani hata maombi ukiomba, kutokana na kamba zao walizoweka, Hausikiki. Fungua kitabu kile cha Maombolezo mlango wa 3 mstari ule wa 7 na wa 8, anasema hivi: amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu kuwa mzito. Naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Amenizinga pande, jamani, haleluya. Amenizinga pande hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu kuwa mzito. Naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Kuna watu wako kwenye familia wanaomba sana, lakini hawana majibu ya nini? Ya maombi wanayoomba. Kwa nini? Amekuzinga pande zote hata uweze kuomba, na wanakupinga maombi. Namwomba Mungu wa mbinguni katika maombi haya tutoke kila mahali tulipozingirwa, na Mungu aweze kutuweka huru katika maeneo yote ya maisha yetu. Jamani, haleluya. Hebu sema vitu vinavyotumika kuingiza nafsi kwenye kifungo mahali popote ulikopitia. Yaani kwa mfano mapito ya zamani, njia za zamani ulizopita, kuna vitu, kwa sababu nilikuambia ya kwamba kinachokamatwa kwenye pito ni nini? Hebu sema nafsi. Sasa tuzungumze kidogo juu ya vitu vinavyoingiza nafsi kifungoni. Yaani mahali popote ulipopita ukakutana na jambo nini kinachokamata nafsi? Cha kwanza fahamu hivi. Zaburi ya 142 mstari wa 7. Ninaomba tusome ili liwe neno kuu la siku hii. Zaburi ya 142 mstari ule wa 7. Kama ungekuwa na Biblia yako karibu tungesoma wote. 1, 2, 3. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Hebu tuseme wote, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Hebu sema uitoe nafsi yangu kifungoni. Sasa ninapozungumza nini kinafunga nafsi? Nini kinaingiza nafsi kifungoni? Nafsi nilikwambia ni utu wa nani? Wa mtu. Hebu sema utu wa mtu. Utu wa ndani. Mtu ni mara ngapi? Mara mbili. Utu wa mtu unaingiaje kifungoni? Jambo la kwanza, Biblia inasema nini? Katika Methali mlango wa 6 mstari wa 2 anasema, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hebu tuseme wote, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Turudie tena, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Nikuombe uelewe hivi. Kati ya vitu vinavyoingiza nafsi kifungoni ni maneno. Mwambie mwenzako maneno. Yaani anaposema umekamatwa ni nafsi. Hapo mwanzo kulikuweko nini? Neno alikuwa nani? Neno alikuwa kwa nani? Jamani, haleluya. Na neno linapotamkwa, nafsi ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kwa hiyo neno lolote linapotamkwa huwa linaenda kwenye nafsi, linakamata nafsi. Ukipita kwenye njia yoyote, ukapita kwenye mateso yoyote, maneno yakatamka au katamkwa au katamka wewe, kinachokamatwa ni nafsi ya mtu, inakwama pale. Jamani, haleluya. Hebu soma Hesabu 30 mstari ule wa pili. Hesabu 30 mstari ule wa pili. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake Kwa kifungo asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Hebu sema atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo wapi? Kinywani mwake. Nimepita hapa nikatamka neno, kinachokwenda kufungwa ni nafsi. Na nafsi imefungiwa wapi? Imefungiwa ulikotamkia. Jamani, haleluya. Ndio maana unakuta mtu alitamka kitu fulani wakati fulani, anapotaka kufanya kitu kama kile hakifanyiki kwa sababu amefungiwa kwenye neno alilolitamka. Kama umepita kwenye mapito ya aina yoyote, kinachofungwa ni nini? Na mapepo, wachawi, mizimu, majini huwa yanapenda maneno yako, yakijua mambo mawili, kwamba kwenye ulimi wako kuna nguvu, kuna uwezo wa mauti na uzima. Hebu sema kwenye ulimi kuna uwezo wa mauti na nini? Na uzima. Kwa hiyo kama anajua hivyo, basi anachofanya anatega wewe useme, ili nafsi yako ikwame mahali ambapo anataka uishi kule, usiishi sasa. Ukitaka kufanya kitu sasa, utakuwa umejikwamisha kwa maneno, umejiwekea beria ya maneno. Kwa hiyo huvuki, kwa sababu nafsi yako imekamatwa na nini? Jamani, imekamatwa na nini? Hebu sema maneno. Mstari wa 4 wa hapo kwenye hapo mstari wa 4 hapo hapo anasema hivi. Mstari wa 4 hapo hapo kwenye Hesabu 30 anasema babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Unajua huwezi kufanya chochote kama nafsi yako ina kifungo. Yaani hata kitu unachofanya unaigiza tu. Kama ni ibada unaigiza tu. Kama ni chochote, hata kama ni sadaka unatoa, unaigiza tu. Kwa sababu kuna mahali umefanywaje? Umefungiwa. Na kilichokufunga ni nini? Kilichokufunga ni nini? Jamani, haleluya. Mstari ule wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7 anasema nini pale tena? Anasema tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake au wa neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, alilojifungia, na mumewe akasikia naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo sasa vimekuwa vingi. Hebu sema, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Hebu sema vifungo. Haya, twende kwenye mstari ule wa 12 na wa 13. Angalia sasa kitu kingine anachokileta pale. Mstari ule wa 12 na wa 13 anasema, lakini kama mumewe alizibatilisha na kuzitangua siku hiyo aliyozisikia, ndipo kila neno lililotoka midomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake halitathibitika. Huyo mumewe amezitangua, na Bwana atamsamehe. Hebu sema, na Bwana atamsamehe. Huyo mume ana kifuto cha kufuta vitu, usamehewe na Mungu. Wewe unayemdharau mume, Mstari wa 13. Sikiliza, kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitaabisha, sikiliza, kuitaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kuitangua, kutangua. Sema kutaabisha. Nafsi inapofungwa matokeo yanakuwa kwenye mwili. Kama sema nafsi inapofungwa matokeo yanaenda kwenye mwili. Yaani ili mwili uumwe ni lazima nafsi ijiitikie huo ugonjwa. Ndio maana mtu anakuambia ugonjwa wangu. Yaani ni lazima. Biblia inasema nini? Katika Methali 23:7 anasema ajionavyo mtu. Jamani. Yaani ukiona unaumwa ndivyo ulivyo nafsini mwako. Ngukulojienda, muulize mwenzako unajionaje wewe? Muulize mwenzako unajionaje wewe? Yaani ukijiona wewe ni mdhaifu, ndivyo ulivyo nafsini mwako. Ukijiona ni mzima, ndivyo ulivyo. Hebu fungua Methali 23 mstari wa 7. Maana watu wengine huwa wanasoma haraka alafu hawaoni. Sikiliza, anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa. Sikiliza, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona ndivyo ulivyo, hakuna atakayebadilisha. Kama unajiona wewe ni mdhaifu, unajiona ni maskini, unajiona uwezi, unajiona mimi basi ni mtu wa kuondoka, nani anakubadilisha sasa? Maana muhuri unao mwenyewe wa kujipigia utakavyokuwa. Lakini unapokataa kwamba siko kama ninavyoona, niko kama Mungu anavyotaka, utabadilika. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo unavyojiona lazima ushughulikie, uanze kusema tofauti, kwa sababu maneno yako ndio yanayokufunga na maneno yako ndio yanayokufungua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo kama umepita kwenye njia ambayo maneno yamekamata nafsi yako, anza kufikiri ninatokaje? Kwa nini? Kwa sababu maneno ni sumu. Kati ya vitu vilivyofarakanisha familia na ndoa na watoto ni sumu ya maneno. Maneno yamebeba sumu. Unajua unaweza ukanywa sumu kabla hujanywa sumu inayoonekana. Ukanywa sumu ya maneno. Kwani hujawahi kusikia umeletewa maneno mpaka tumbo likakata? Mpaka usikia mtu anasema, yani aliponiambia lile neno nikasikia tumbo imeuma, nikasikia wacha niende. Kwa nini? Neno ni sumu. Yakobo 3 mstari wa 8. Yakobo 3 mstari wa 8. Yakobo mlango wa 3 mstari wa 8. Bali ulimi, hebu sema bali ulimi, hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umejaa sumu. Na nikwambie, kuna watu wameua watoto na sumu ya ulimi. Kuna watu wameua majirani yao na sumu ya nini? Kuna watu wameua wenzao na sumu. Kuna mtu ameua mke na sumu ya mdomo. Kuna mtu ameua mume na sumu ya mdomo. Mimi nilikuwa mahali fulani siku moja tu, mwanamke mmoja mume alimnyima hela. Asubuhi akasema maneno machache sana, nafuu ningekuwa mjane. Hayo maneno tu aliyazungumza asubuhi, wakiachana na mume. Jioni mume alikuwa mtu wa kupaua, akafika kama saa hizi akapanda juu, akipiga papi, hiyo nyumba aliyokuwa anapiga ilikuwa imeminwa sakafu vizuri tu. Yule baba amegeuka akaanguka kwa kichwa, akapasuka pale, akafa. Ni asubuhi akasema nafuu ningekuwa nani? Maneno ni sumu. Kuna watu wanapenda kusema, kuna watu wanapenda kulaani, kuna watu wanapenda nini, lakini wewe mwenyewe umejiua mara ngapi? Alafu kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa Kwenye kitabu cha Mathayo nazungumza juu kwanza, kitu cha kwanza kinachoingiza nafsi kifungoni na kushikilia nafsi ni maneno ya wewe mwenyewe na maneno yale unayotamkiwa. Mathayo 12 mstari ule wa 37, 36 na 37 anasemaje? Anasema basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako, hebu sema kwa maneno yangu. Kwa hiyo kila neno unalosema lisilo na maana unabeba nini? Hukumu. Kuna tofauti ya kukaza hukumu na hukumu. Hukumu ikishatolewa kuna kukaza hukumu, maana yake lazima kuna kutekeleza. Sasa nini kinachoonyesha kwamba maneno yako yamekuhukumu? Kukwama. Nimesema kukwama. Kukwama kwenye kitu unachokisema, kukwama kwenye eneo, maana yake unakwama na huwezi kwenda popote kwa sababu maneno yako yamekukwamisha. Mstari ule wa 34 hapo kwenye Mathayo, mstari wa 34 kuna neno lingine liko pale, anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo. Ukisikia watu wanazungumza vitu, wewe ukitaka kufahamu roho gani inatawala Ngira, sikiliza maneno. Ukitaka kufahamu mioyo ya watu imebeba nini, sikiliza maneno, utafahamu. Maana yaliyojaza moyo lazima yamfanye nini? Yatoke. Jamani, haleluya. Ayubu 19 mstari ule wa pili. Ayubu 19 mstari wa pili. Ndipo Ayubu akajibu, wa kwanza na wa pili. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini, na kunivunja vunja kwa maneno? Hebu sema, na kunivunja vunja kwa maneno. Kumbe maneno yanavunja vunja mtu. Kuna mtu ukisikia neno, mtu akikuletea neno mpaka unaanguka wapi? Maneno yana nguvu kubwa kwenye nafsi ya mtu. Kwa nini? Neno ndilo lilifanyika mwili likakaa. Jamani, haleluya. Lakini Mungu ni roho na Mungu ni neno, na Mungu aliweka uwezo wa kiungu ndani ya mwanadamu akampa maneno. Kwa hiyo mwanadamu akizungumza vibaya, yale maneno yanaua, yanaweza yakaharibu eneo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mtu anaweza akasema hapa Ngira hakuna kitakachoendelea. Ana nguvu aliyosimamia. Jamani, haleluya. Na hasa wale wa miungu wanapokaa kwenye miungu, wanaweza wakatamka maneno yakafunga watu, yakafunga nafsi za watu. Hata watu wanapotaka kujitoa hawakafungika kwa sababu ya maneno. Mungu naamua hayo maneno na watu waachiliwe, watumike kwa Mungu aliye hai. Hata kama hutaki kusema amena, watatoka na tunaomba ili Mungu aachilie hayo maneno yaliyosimamisha kukamata nafsi za watu. Jamani, haleluya. Nasema jambo la kwanza, nafsi inakamatwa na inaingizwa kifungoni kwa maneno. Hebu sema maneno. Mwambie mwenzako, mshike mkono au mguse kwenye bega, mwambie leo na kuombea Mungu akuachilie hayo maneno yaliyokukamata, nafsi yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, kitu gani kinakamata nafsi na kuingiza nafsi kifungoni? Cha pili, maagano yaliyofanyika kwenye maeneo ya wenyeji na miungu ya eneo. Hebu sema na miungu ya eneo. Hebu sema miungu ya eneo. Hebu sema miungu ya wenyewe ya eneo. Miungu ya eneo ya wenyeji huwa Ina tabia ya kuwashika. Nilisema jana, ndio maana Yesu alimtoa nje ya nini? Ya kijiji. Sio mji, kijiji. Yaani anapozungumza kijiji, maana yake ni eneo la shambani la wenyeji. Jamani, haleluya. Kwa hiyo miungu ya eneo, miungu ya wenyeji huwa inashika nafsi za watu. Kutoka 34 mstari ule wa 12. Kutoka 34 mstari wa 12. Kutoka 34 mstari ule wa 12 anasema, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Hebu sema lisiwe mtego katikati yako. Kumbe Mungu anapomtoa tahadhari kwa wana wa Israeli, usifanye, ujihadhari usifanye agano. Kumbe kinachowashika nafsi ya mtu ni agano la miungu ya wenyeji. Hebu sema agano la miungu ya wenyeji. Agano ni nini? Ni makubaliano yanayofanyika yenye viapo, maapizo, na hilo agano lina wadhamini, lina wadhamini huku na lina kuhani huku. Ukishaweka agano na wenyeji, yaani miungu ya wenyeji. Hujawahi kwenda na ulishasikia labda mkuu wa wilaya ameenda mahali akasema lazima akutane na wazee wa eneo. Tabora wakati kabla haijawa diocese walikuwa wanaitwa kuna mkuu wa misioni. Hebu sema mkuu wa misioni. Alikiitwa mkuu wa misioni alikuwa anaenda mchungaji ambaye anaitwa mkuu wa misioni. Sasa wale wazee wa eneo lile huko ndani walikuwa na tabia ya kuwapokea wakuu. Wanapokea wakuu kwa namna yao. Ameenda mkuu, wakasema mkuu wa misioni anakuja. Kumbe wale wazee wameandaa na ngoma zile za mila na manana manana na manana na manana na manana na manake wanataka kumkaribisha kwa Mungu wa wenyeji ili ampokee kama mkuu, amwakubali kama mkuu. Anasema ujihadhari usifanye agano na wenyeji lisije likawa mtego. Kwenye miungu ya wenyeji huwa ina mtego. Jamani, haleluya. Ngoja niseme kitu kingine. Ukifanya agano na mtu, kila agano, anayefanya agano, ndani ya kila agano kuna mtego. Umesemaje? Kwenye kila agano kuna mtego. Anayejua mtego ulio kwenye agano ni yule anayefanya agano. Wanaounganika na kwenye agano hawajui mtego. Ila ukifanya agano sasa, kwa mfano, jamani, haleluya. Kuna mtu hapa, natoa mfano, kuna mtu hapa Ngira akafanya agano na miungu ya wenyeji, alafu ile miungu ikadai ng'ombe. Akichinja ng'ombe, wale watakaokula ng'ombe watakula chakula, lakini anayejua mtego ulio kwenye agano ni yule aliyefanya agano. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wewe unakuja unafanya sherehe, unakula chakula, lakini mtego ulio kwenye hilo agano utamnasa kila mmoja aliyepekewa chambo cha kumkamata. Sijui kama unanielewa hapo. Kila agano lina mtego. Oh. So mstari wa 15 hapo hapo niliposoma, soma mstari ule wa 15. Wakati Mungu anawaonya anasema hivi, mstari wa 15 anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Mtu mmoja akakuita ukaila. Yaani maana yake mimi nikifanya agano, niliyefanya agano ninajua ni mtego gani nimetega. Wewe unayekuja kualikwa kuja kula, unakuja kula, lakini mtego kama nimenasa ni wewe ukukamate, wewe unaenda na mtego.
Hujaelewa? Utaelewa tu hata kama utaelewa leo. Jamani, haleluya. Angalia kwenye Biblia kila mahali wana wa Israeli walionywa, msije mkafanya agano, maana kila agano lina mtego. Na anayejua mtego, ndio maana Biblia inasema nini? Agano la urithi lilipo halina nguvu yule aliyelifanya akiwa hai, ila anapokufa ndipo linaanza. Kwa nini? Yule aliyelifanya aliweka mtego. Wao wanaokuja kurithi hawajui mtego. Ndio maana unasikia huko wanasema mtu anakufa na mali yake. Mtu hafagi na mali. Wanaopokea mali hawajui mtego wa mali. Kwani nikuulize wewe, mtu akitega panya anaonyesha mtego, anaonyesha chakula? Ye panya anafuta nini? Lakini hajui kwamba kuna nini. Hata wale wanaotega kware anaweka mahindi, akienda kukanyaga pale anafikiri ni kitanda nimewekewa cha barabara ya kupita. Sijui kama unanielewa. Miungu ya wenyeji ina mtego. Nafsi inakamatwa kwa kuweka agano na miungu ya wenyeji. Lazima nataka niseme, hasa kwa wakati huu, watu wasipoangalia nafsi zao, wengi wataingia kwenye mitego, kwa sababu mitego ni mingi, hasa kwa watumishi, hasa kwa wapendwa waliokoka, hasa kwenye sharika, mitego ni mingi. Yaani kama hatutamsikiliza Mungu, miungu ya wenyeji inatafuta mitego. Anayejua mtego gani kwenye agano ni aliyefanya agano. Wewe utakuja kujikamata tu, unaumia na mtego. Usifanye agano na wenyeji. Miungu inakamata nafsi kwa agano la miungu ya wenyeji. Mungu na akusaidie. Kama umeshaingia kwenye familia yenye maagano ya wenyeji, wewe ulifikiri ni mume, kumbe ni mtego. Nyamaza kimya, omba rehema kwa Mungu aliye hai akutoe kwenye hiyo nafsi iliyokamatwa. Na ndio maana unasikia ukikuta kwetu tumelala kuelekea hivi, na wewe nyoosha. Maana yake wamekwambia tukishaweka mtego wetu, ukiingia wewe nyooka tu na mtego wetu. Lakini Yesu yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hayuko kazini angeleta hili somo, si angeleta hili kwamba upite. Kwa hiyo lazima nafsi yako itoke hapo ilikokamatwa, ikae Yesu anakotaka ikae, katika jina la Yesu. Jambo la tatu linalokamata nafsi au linapoingiza nafsi kifungoni, chonga. Hebu sema vyakula. Ni vyakula vilivyofanyiwa ibada ya miungu au ulivyokula kwa oda ya miungu. Hebu sema ulivyokula kwa oda ya miungu. Sikiliza, vyakula vilivyofanyiwa ibada ya miungu au ulivyokula kwa oda ya miungu vinakamata nafsi. Kwa nini nimesema oda? Ngoja nikuulize. Matunda pale bustani ya Eden nani alikula? Unasemaje? Sikiliza. Mungu alisemaje? Matunda yote ya mti unaweza ya bustani isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Shetani alimtega Hawa achume ale kwa oda yake. Nimesema kwa oda yake. Kwa hiyo Eva akila amekula kwa oda ya nani? Ya shetani. Ikakamata na ikaleta uharibifu. Kuna vyakula unakula kwa oda. Umesema kwa oda. Mnakumbuka akina Shadraka, Meshaki na Abednego waliagiziwa posho tena ya mfalme, si ndio? Alikula. Oho. Mnakumbuka baada ya Yesu siku 40 alipokuja tu kutoka kwenye majaribu, shetani alimwambia nini? Geuza mawe yawe mkate. Nisikilize vizuri. Shetani alijua kabisa Yesu ana uwezo wa kugeuza mawe. Na Yesu alijua mimi nina uwezo wa kugeuza mawe haya kuwa nini? Mkate. Nisikilize vizuri. Kuna watu, sikiliza, kuna watu wanaenda kwenye sherehe hawajui aliyetoa oda ya hiyo sherehe. Alafu anasema unajua mimi nimeokoka, sina neno, tutakwenda. Endelea baba. Hakuna neno. Lakini aliyetoa oda ndio mwenye mamlaka ya sherehe na ndio mwenye neno la sherehe.
Mnanielewa? Mnanisikia? Mnanielewa? Mnanisikia? Yesu akamwambia hivi, sikiliza kitu ambacho anamwambia pale kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 4. Naomba mtu hapa asome ili uelewe kuna maneno ya kinywa cha Mungu na kuna maneno ya kinywa cha watu na kuna maneno ya kinywa cha shetani na cha mizimu. Ujue nini kinaleta uhai. Maana yake lile neno kwamba kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu kuna vinywa vinavyotoa oda nyingine, ambavyo hivyo vinywa vina kitu kingine. Mtu ataishi kwa neno litokalo kwenye kinywa. Kwa nini kuna vinywa vina sumu vitakavyotoa neno? Kuna vinywa vina madhara, lakini neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu lina oda ya uhai, lina oda ya uzima, lina oda yenye nguvu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie angalia sana unachokula. Nani katoa oda? Oda gani? Nani amesema? Kati ya vitu vinavyokumaliza nafsi ni oda ya vyakula. Nimesema pale kwenye Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, utaenda kusoma nyumbani kwako. Lakini Hesabu mlango wa 25, Hesabu mlango wa 25, wale watu nao waliitwa sadakani kwenda kula, wakaenda kula, badala ya kutoka salama wakatoka na uzinzi wa hatari. Hesabu mlango ule wa 25 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ndio maana usogei kiroho, hauishi leo. Ukielezwa habari ya leo huelewi, sogea hausogei, chochote hakifanyiki, magonjwa ndio hayo yanakuandama. Wengine wakiona unatoka wanabandika chakula, unarudisha tena ile roho nafsi. Jambo la lingine hapa kwenye chakula, chakula chochote huo ufahamu ni sadaka. Hebu sema ni sadaka. Huwezi kwenda mahali popote ukala chakula ukafikiri ni chakula umekula. Kinageuza, lakini kinakuweka chini ya mamlaka, chini ya mamlaka. Chakula kazi yake kinashusha nguvu ya kiroho, kinaachilia unajisi kwa mtu wa kiroho. Jamani, haleluya! Ndio maana wakati ule wa Danieli mlango ule wa kwanza mstari wa 4 na wa 5 anaagiziwa chakula, chakula tena posho ya mfalme. Aliyetoa oda ni nani? Ni mfalme. Jamani, haleluya! Aliyetoa oda ni nani? Ni mfalme. Na unakumbuka wakati inatolewa oda, wakati wa mfalme, mfalme ameshacheza na vyombo vya watu. Jamani, haleluya! Ameshavuruga madhabahu. Kwa hiyo wakina Danieli wanakwenda pale ili kuigeuza miungu ya Wakaldayo, ili Wakaldayo wamwabudu Mungu aliye hai. Na sasa ili kwamba, sikiliza sasa, hawa watu wameandaliwa kuigeuza miungu, wanachopewa, wanachoandaliwa cha kwanza, walichosema mfalme anasema waandaliwe posho ya mfalme tena yenye TBS iliyopimwa. Lakini Danieli akasema, ninaona unajisi. Akasema siwezi kujinajisi kwa chakula cha mfalme. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema vijana wasio na mawaa. Tumefika eh? Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Hebu sema elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kitu cha Kumbuka nimeanza na maneno. Kumbuka maneno yanakamata nafsi. Anaanza na mafundisho, elimu na lugha. Alafu cha pili, angalia kitu anachosema mstari wa 8. Mstari wa 8. Hapa ameshaagiza hapa katikati. Mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie nini? Asijitie nini? Unajisi ni kwamba unashuka kiwango cha ulichostahili kuwepo. Mtu unaposikia ameninajisi, maana yake ameshusha. Ndio maana waombaji wengi wameshushwa kiwango. Chakula ukishakula kinashusha kiwango cha ibada ulionayo na Mungu. Ndio maana alipokula pale kwenye bustani ya Eden, ibada na Mungu iliondoka. Nafasi aliyokuwa amewekwa alihama, akahamishwa kwenye nafasi, akawekwa kwingine. Chakula kina tabia ya kukunajisi mtu. Ndio maana unakuta kuna dhehebu lingine au kuna dini nyingine hawali chakula kwako, wanalinda nguvu ya ibada ya Mungu wao ili wasishuke kwenye kiwango cha ibada. Ndio maana wana nguvu ya kufunga maduka saa 6 waende kwenye eneo lao la ibada, lakini Wakristo hawana nguvu hiyo. Ndio maana hatuna nguvu ya ibada, kwa sababu unapokuwa na nguvu ya ibada kuna vitu ambavyo mapepo yenyewe yanakimbia, wachawi wanakimbia, mizimu inakimbia. Kwa nini? Haujapata unajisi wowote ndani. Nguvu yako ya ibada imesimama kama mshale. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Akasema hatutajitia unajisi. Hatutaki unajisi. Watu wangapi wameshanajisika kwa mavyakula? Wakristo wangapi wamenajisika? Tunatembea na unajisi, ndio maana hatuna nguvu ya ibada. Mapepo yakija tunasema shindwa ulegee. Yanakuambia wewe ulegee wakati wewe kila siku unakula mavitu yetu. Mstari wa 9 kwanza pale wa 8 mstari wa 9 akasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mstari ule wa 13 na wa 15, 13. Kisha nyuso zao zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kujiheshimu kwenye chakula ni muhimu sana. Hawakunenepa nje tu, walinenepa mpaka ndani. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako usoni, mwambie Mungu na akusimamishe. Mwambie Mungu na akusimamishe. Mwambie nafsi yako imekwama muda mrefu na imewekwa kifungoni kwa maneno, kwa vyakula, kwa maagano, na imekuwa imekamatwa, yaani imekamatwa kiasi kwamba hata maombi huwezi. Kila siku kuna vitu vya ajabu na kutana ndotoni kwa sababu ya nafsi